Madini Halisi again. Yeah. Utusamehe, utusamehe sisi, Muumba halisi, utusamehe sisi, utusamehe, utusamehe sisi, chanzo halisi, utusamehe sisi. Ona mlivyozaliwa mkiwa wengi, mmeshindwa kutunza wazazi. Tena wazazi wenyewe wako wawili, baba na mama, lakini wao wakiwa wawili waliwatunza, wakawalea, wakawasomesha mpaka wengine mkafanikiwa. Ni mambo ya aibu sana. Tujifunze kurudisha fadhila kwa yale waliotutendea wazazi. Hii itasaidia kupunguza laana na pamoja na mapatilizi kwenye familia zetu. Come on. Ona nyumba wanazoishi, ona mavazi wanayovaa, ona vyakula wanavyokula, ni aibu. Wakati sisi tuko mjini tunakula maisha na watu tusiowajua, wala hawana msaada wote kwetu. Tujifunze kurudisha fadhila na heshima nyumbani. Utusamehe, utusamehe sisi, Muumba halisi, utusamehe sisi, utusamehe, utusamehe sisi, chanzo halisi, utusamehe sisi. Yeah. Tumekuja tumezaliwa kwa levu ya sauti ya Muumba, tukampata baba halisi na mama halisi ndani ya taifa baba Tanzania. Angalia ambavyo uzao tupo wengi, tunashindwa kumtunza baba halisi, mama halisi na mnara halisi. Tunashindwa kumpelekea matunda ya chanzo cha sauti. Hii jambo ni aibu na ni fedheha sana. Mabadiliko ni muhimu. Angalia watengeneza sauti mlivyokuwa wengi. Mabadiliko ni muhimu sana kwa kila kituo. Come on. Utusamehe sisi, Muumba halisi, utusamehe sisi, utusamehe, utusamehe sisi, chanzo halisi, utusamehe sisi. Ndugu zenu walipokuwa wanaumwa, mulipigiwa simu nyingi sana, hamkuweza kupokea, mkaendelea kula maisha mjini na watu wengine msiowajua. Msiba ulipotokea mkataarifiwa kwamba msiba upo tayari, mkaongozana na magari makali mkiwa na suti kali, mkija msibani. Mimi nashangaa, kwani msiba ni kitu cha thamani kuliko mtu akiwa mzima, akiwa hai? Oh. Hakuna haja hata ya kuja na magari makali wala na suti nzuri na fedha zenu, mnakuja kujionyesha au fahamu nini? Basi mimi nawaambieni jambo moja, ni vizuri kama yeyote anapoumwa au kuugua, mkakutana kama familia, mkachangishana fedha, mkampeleka hospitali akapona, kuliko kuthamini mtu ambaye amekwisha kufa. Hiyo ni aibu na ni fedheha, na huo ni ushamba na ni ujinga. Tuache mara moja, tubadilike, akili zibadilike. Vipi? Au mnakuja kufurahia kwa sababu watu wanavolia na kuomboleza? Cheni hizo. Come on. Utusamehe, utusamehe sisi, Muumba halisi, utusamehe sisi, chanzo halisi, utusamehe sisi, utusamehe, utusamehe sisi, Muumba halisi, utusamehe